Yako mambo yanasikitisha. Unaweza ukafika mahali siku nyingine wewe nenda tu eneo kama maeneo kama ya kule mpakani kwenye boda huko kwenye mipaka yetu tunakopakana na nchi za jirani, au maeneo tu mengine ya makusanyo ya mapato. Ukifika utaambiwa mtandao uko chini. Hiyo ndio sababu kubwa. Na ukisikia tu mtandao uko chini, ukiona manyoya ujue, mbona mnaitikia polepole? Ukiona manyoya ujue hapo imeshaliwa. Ukishaambiwa mtandao uko chini, hapo lazima kuna jambo. Hapa katikati wataalamu wetu, sitasema ni wataalamu wa kutoka wapi, na nawaambia tunao mkakati mkubwa sana ndani ya serikali ya kuzuia hao ambao ukiona manyoya ujue imeliwa, ili tuweze kupambana nao. Tumefuatilia, tumegundua maeneo mengine kwa sababu ya ukosefu wa uzalendo kwa watumishi wetu wa serikali wanaosimamia huduma za kidijitali zinazoweza kusaidia kuongeza mapato nchini, wanachokifanya ni kunyofoa baadhi ya maingilio ya mkongo wetu wa taifa kusudi mtandao usisome na mambo yao yaweze kuendelea. Jibu jepesi ni kwamba mtandao uko, kumbe jamaa wamefanya nini? Wame disconnect. Na hasa mifumo yetu ya mkongo wa taifa unaopeleka mawasiliano huko. Wakishamaliza kazi zao wanafanya nini? Wanarudisha tena, alafu wanakuambia mtandao ume. Ukiona manyoya, dawa tumekwisha kuipata. Dawa tumekwisha kuipata. Na mimi na Mheshimiwa Nape tumeapa hii habari ya ukiona manyoya ujue imeliwa, hatutakubali kuendelea nayo. Inashangaza, mbona mtandao kwenye simu unafanya kazi 24/7? Shida tuipate sisi tu huko tunakoenda kukusanya mapato huko. Watumishi wa umma tuongozwe na uzalendo kwa taifa letu. Taifa hili litajengwa na sisi wenyewe. Maendeleo ya Tanzania yataletwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo ninaomba sana mnapotoka hapa mkafanye tathmini ya kina, na usiende kuwafanyia tathmini wenzako, anza kujitathmini wewe toka leo. Na nikimaliza hotuba hii, anza na wewe. Na mimi ni mzalendo kwa taifa langu. Tunasema hapa, Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa amenipa mfano hapa mzito, sitaki kuurudia, kutoka kwenye taasisi fulani walianza na milioni 20 kabla ya mtandao, baada ya kuweka mifumo wakafika milioni 200 na kitu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sitaki kusema hiyo ni taasisi gani, lakini kinachoonekana hapa upigaji upo, si ndio ndugu zanguni? Upigaji sasa, kwani wapigaji ni nani? Si ndio Watanzania hao hao? Kama wamepiga mpaka huko alikosema mkuu wa mkoa, haya na huku kwingine wataacha kupiga? Kwa hiyo tuongozwe na uzalendo ndugu zangu kwa taifa letu. Ikijengwa hospitali, hata wewe utafaidika na matibabu hayo. Tunahangaika na matibabu ya kibingwa kwa Watanzania ni mpaka twende China, twende South Africa, twende India. Kumbe kama tuna uwezo wa kujenga uchumi wetu, tuna uwezo wa kuokoa maisha ya Watanzania wengi kwa matibabu ya kibingwa wapi? Ndani. Na nini kitakachotufikisha hapo? Ni uwezo wetu wa kukusanya mapato mengi ya ndani. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, sisi tuliopo na wale tunaowasimamia, ni lazima tuongozwe na weledi, uzalendo kwa taifa letu, maadili yetu katika utumishi wa umma. Ingawa eGA tunasema tutaendelea kuwasisitiza waendeleze mafunzo. Wakati mwingine pia watu wanakosa elimu kuhusu matumizi ya mifumo na hivyo wanaendelea kukosea kwa namna moja ama nyingine, lakini kutokujua sheria sio msamaha wa kutenda kosa.
Mifumo ya TEHAMA tuhakikishe inahifadhiwa katika vituo maalum vya kuhifadhi mifumo hiyo, vituo ambavyo vimejengwa na serikali. Tunajua bado huko mnazo database zenu nyingine, lakini tuhakikishe tunahamisha kwa kadiri tunavyoweza iweze kuhifadhiwa kwa usalama zaidi chini ya usimamizi wa mamlaka ya serikali mtandao. Matumizi ya e-mrejesho sio makubwa, na hasa kwenye RS na pia kwenye halmashauri zetu. Makatibu tawala mko hapa, ninaomba tukasimamie e-mrejesho. Huko chini ndio kwenye shida kubwa, na viongozi wetu wanapotembelea wananchi wanakutana na mabango mengi. Mabango hayo tunaweza tukayamaliza kwa kutumia mfumo huu wa e-mrejesho. Lakini nisisitize pia mfumo wa barua pepe katika utendaji kazi wa kila siku kwenye taasisi za umma. Na tuendelee kuchukua tahadhari ya vihatarishi vya matukio yenye dalili ya upotevu wa usalama katika mifumo yetu tunayoitumia kila siku. Lakini tuna mfumo mwingine ambao unakuja pamoja na mwongozo wake wa HR planning, Human Resource Planning. Tunaomba pia mfumo huu mkausimamie vizuri, kwa sababu utarahisisha sana usimamizi wa rasilimali watu katika utumishi wa umma kwa ujumla. Na mnajua tuna mifumo mingi tu tunayoitumia kwa sasa. Mfumo wa taarifa za watumishi na mishahara ambao sasa umetusaidia kuchakata mishahara kutoka siku 14 mpaka siku moja, tunakuwa tumemaliza payroll nzima ya serikali. Ni kwa sababu ya mifumo, na tunawashukuru sana eGA kwa mfumo huo na tuwapigie makofi. Mfumo huo wa taarifa za mishahara na taarifa za watumishi umetengenezwa na vijana wa Kitanzania. Zamani mnakumbuka tulikuwa na Lawson. Na hapo katikati Lawson kidogo ilete maneno, lakini kwa sababu tulikuwa na vijana wa Tanzania waliwahi kutengeneza mfumo huo mpya, tumeendelea vizuri tu, na sasa hivi ninawahakikishia mfumo huo una uwezo wa kutengeneza payroll yetu kwa siku moja. Lakini mfumo huo pia umeshaunganishwa na mifumo mingine mingi ya serikali. Umeunganishwa na NIDA, umeunganishwa na mfumo wa bodi ya mikopo ya elimu ya juu, umeunganishwa na mifumo ya mifuko ya hifadhi ya jamii. Kwa hiyo unaona taarifa hizo sasa zinasomana. Mfumo huo sasa hivi una uwezo mtumishi wa umma anapofikia umri wa kustaafu, siku hiyo hiyo umri wake wa kustaafu umefika, mfumo unamtema kutoka kwenye daftari letu la mshahara. Wala hapo tena hakuna mjadala. Ni wewe tu na Mungu wako aliyekufanya uzaliwe mapema. Katika mambo ambayo huwezi kudanganya ni siku yako ya kufanya nini? Ya kustaafu. Ikifika sasa, mfumo tulionao sasa, tunashukuru sana eGA. Ikifika on dot, kama wewe unastaafu na miaka 60, 60 na ngapi sijui, kwa mujibu wa taratibu, sheria na miundo tulionayo, ikifika siku hiyo mfumo unakuondoa pap, automatically wewe unafutika pwa. Huonekani kwenda. Kwa hiyo unaona jinsi mfumo unavyotusaidia. Huko zamani mtu amestaafu anaendelea kukomba mshahara mwaka mzima. Hayakuwepo haya ndugu zangu? Yalikuwepo. Mfumo unaturahisishia kama kuna mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemchukua mapema, taarifa zinapoingia tu kwenye mfumo, hapo hapo anaondolewa kwenye daftari letu. Lakini mfumo huu sasa hivi unatusaidia kucontrol vyeti feki. Ile kadhia tuliyoipata ya vyeti feki pia kupitia mfumo huu mpya wa taarifa za watumishi na mishahara, kwa sababu mfumo unasomana na NIDA. Kwa hiyo ukidanganya huku tukio kwenye NIDA wanakukataa. Ukidanganya huku RITA wanafanya nini? Wanakukataa. Kwa hiyo hata vyeti vyetu, baraza la mitihani, Mifumo hiyo yote sasa, mfumo huu unaongea na mifumo hiyo yote. Haya ni mageuzi makubwa sana serikali yetu ya awamu ya sita imefanya katika kuwa na utumishi wa umma wa kidijitali. Tumpigie makofi Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunakwenda vizuri sana, na ninarudi kusema tunayafanya haya yote kwa sababu ya uwepo wa vijana wazalendo ndani ya taifa letu. Wale born before computer hawawezi kuleta mageuzi kwenye masuala ya TEHAMA. Sitaki kuwashusha hadhi, na mimi naweza kuwa nilizaliwa enzi hizo huko, lakini ninawaambieni, pateni mifano ya watoto wetu nyumbani. Mtoto wa darasa la pili anaweza kuwa na ujuzi wa kutosha na akawa sharp kwenye matumizi ya simu, kwenye application ambazo hata wewe baba yake na mama yake huzijui. Ni kizazi ambacho kimezaliwa katika haya mapinduzi ya nne ya viwanda yanayotumia teknolojia. Kwa hiyo tukiwa engage vijana wetu kwa kiasi kikubwa, wanaweza kutufanyia mabadiliko makubwa sana na taifa hili likashangaza ulimwengu mzima. Kuna kila sababu. Huko kwenu waliko kwenye ofisi zenu pia watumieni. Tuwatumie kwenye vyuo vikuu, lakini vijana wengi wanaajiliwa, wanakuja kwenye taasisi zenu, nyie ndio wasimamizi. Msiwashushe chini, wapandisheni juu, watumieni. Wapeni fursa waonyeshe vipaji walivyo navyo. Makatibu tawala mko hapa wa mikoa, katika maeneo mtakayotakiwa kupima utendaji kazi hasa kwenye serikali za mitaa, na huko ndiko tunataka matumizi makubwa ya mifumo, na hasa mifumo ya kukusanya mapato ya serikali. Tuhakikishe watendaji wetu tunawapa mafunzo. Tenge budget, lakini budget itumike na mafunzo yaweze kupatikana. Lakini niwaombe sana, tuna tatizo jingine kubwa. Tuna wataalamu, tuna wakuu wa idara, tuna wakuu wa vitengo, tena wana ujuzi wa kutosha, lakini hawana weledi na uzalendo kwa taifa letu. Hilo ndio tatizo jingine kubwa. Ni lazima tunapotoka hapa tuongozwe kwanza sisi wenyewe na spirit ya uzalendo kwa taifa, lakini tukamsimamie kila mtendaji kwenye eneo hili la TEHAMA anawajibika kwa kufuata kanuni na sheria za utumishi wa umma na hasa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma. Sasa wameniambia hapa, mkurugenzi ameniambia kulikuwa na watoa mada mbalimbali na wamewezesha utoaji wa mada uliosheheni weledi na umahiri na ubobezi wa hali ya juu katika swala zima la serikali mtandao. Na nimeambiwa na nilikuwa na ninapowasikiliza wanaponipa hii taarifa naangalia nyuso zenu, imedhihirisha kabisa kwamba mada hizi zilileta chachu kubwa, na nimemsikia dada yangu Rasi kutoka Njombe anasema kwa kweli sasa tumeiva kweli kweli na tuko tayari kuongeza juhudi kwenye swala zima la serikali mtandao. Ninawashukuru sana na ninawapongeza. Ninaamini haya malengo yamefikiwa kwa sababu ya wale waliokuja kutupa mada. Si jambo jepesi kukusanyisha watu wengi kwa kiasi chenu wakafurahia kile kilichoandaliwa kwa ajili yao, na mwisho wakatoka na makubaliano ya pamoja na azima ya kwenda kutekeleza walichojifunza kwenye mkutano husika. Kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba mikutano hii ni muhimu na inaweza kuwa ni mikutano yenye kuleta mabadiliko chanya kwa haraka sana katika utekelezaji wa sera na sheria ya serikali mtandao. Sina shaka kupitia kikao hiki jumla ya mada zote ambazo zilihusu serikali mtandao na kuwasilishwa zimeweza kuwatengeneza upya Na kuwafanya muondoke hapa mkiwa na mtazamo mpya, tena mtazamo chanya wa kwenda kusimamia utekelezaji wa azma ya serikali ya kuwa na serikali mtandao. Mada hizo zimetoa mwelekeo wa matumizi ya mitandao katika utendaji kazi kwenye serikali kuu, serikali za mitaa na taasisi nyingine zote za umma, pamoja na kushirikiana na sekta binafsi. Na wote mtakubaliana na mimi, mmegundua kwamba serikali mtandao itakuwa ni nyenzo wezeshi katika kuboresha na kurahisisha utendaji kazi wetu wa kila siku katika kuwahudumia Watanzania. Vile vile, serikali mtandao, kama tutajipanga sawa sawa kwa kuzingatia malengo tulionayo, tunao uwezo wa kupeleka huduma za serikali mpaka kwenye maeneo ya vijiji kupitia wizara na taasisi mbalimbali za kiserikali, na hivyo huduma hizi zikafikika kwa urahisi kwa wananchi wote. Tumeanzisha sasa hivi mfumo wa e-mrejesho, na ninaamini katika mada ambazo zimewasilishwa kwenu ni pamoja na mfumo mpya wa e-mrejesho unaoturuhusu sasa serikali kupokea pongezi, kupokea ushauri, kufanya tathmini ya maadili kwa watumishi wa umma na utendaji kazi wao wa kila siku nchini, maoni na mambo mengine kadha kwa kadha. Nilipokuwa Morogoro, Mheshimiwa DC wakati huo aliniambia baada ya mfumo huu kuanza kutumika, Mheshimiwa Waziri, tumeweza kupata fursa ya kupata taarifa kutoka kwenye maeneo ya mbali, pembezoni, vijijini kuhusu utendaji kazi wa watumishi wetu. Na akanipa mfano kwamba kumbe sasa kupitia e-mrejesho, hata ukiwa na ile simu maarufu inaitwa kiswaswadu, saa 8 za usiku mwananchi mwenye kiswaswadu, mwenye kitochi kijijini kabisa, alimpigia simu akamwambia, niko kwenye zahanati ya kijiji, tumemleta mwananchi amepata ajali ya kupigwa na watu ambao hawana nia njema, tunataka huduma hapa ya afya ya haraka, tiba kwa mwathirika katika jambo hili, lakini tuna masaa 3, mtendaji wa kijiji haelewi, mganga wa zamu haelewi, masharti wanayotupatia ili mgonjwa huyu aweze kuhudumiwa hatuamini kama yako kwenye utaratibu wa serikali. Saa 8 usiku kupitia kiswaswadu. Na wakati huo huo anatuambia Mheshimiwa DC anasema nimeweza pia, mwananchi anasema nimeweza pia kuwasilisha lalamiko langu tayari kwenye mfumo wenu wa e-mrejesho. Mheshimiwa DC akaniambia alishtuka kweli kweli. Akasema sasa kupitia mtandao serikali inao uwezo wa kusimamia sera zake kwa ujumla wake katika viwango vya ubora vinavyotakiwa. Hakuna shortcut zaidi ya serikali mtandao. Na mara nyingi tumekuwa sisi tukijifananisha na wenzetu wengi ambao wamepiga hatua za maendeleo kwa kiasi kikubwa, mataifa mengi, na wakati mwingine tunajifananisha tulikuwa tunafanana nao eti miaka ya 70 na vitu hivyo, lakini siri ya mafanikio yao ni maamuzi ya serikali zao kuingia katika mifumo ya uendeshaji wa serikali ambayo ina uwezo wa kutoa huduma zenye viwango vya ubora kwa haraka kwa wananchi.